Ugali wa kusukuma.
Yaani mboga aliyoipika tamu.
Tunasemaga ugali mwingine si kumbe unakuwa njaa inakuwa haiumi.
Najua kupika wewe. Ni nzuri. Najua kupika nzuri mno.
Sasa shangazi, nataka tuongee kitu kimoja hapa.
Abe.
Tuongee na wazazi. Tuwape siri.
Sawa.
Mimi katika mazingira mengi nakuta katoto kana miaka 2, miaka 3.
Sawa.
Kana kashika kenzia kanaanza katekenya tekenya.
Sawa.
Njoo nikufundisha venye wakina baba wanafanyaga. Njoo nikufundisha venye wakina mama wanafanyaga.
Sawa.
Unakuta kweli tunachukuana, na tunajificha mahali, lala. Toa nguo. Sasa unapoambiwa sasa, jamani wazazi, kuweni makini mnapokuwa na watoto. Mjue namna ya kuwasaidia, ni watoto wenu, amua nyie mwharibu au mwatengeneze.
Ni kweli.
Sasa mimi nisiongee sana, maana mimi nikiongea nasema ah, wewe ni binti. Wewe hujui. Basi shangazi, wewe ongea kwa uchache kilichokukuta kwa mtoto wako.
Kilichonikuta kwa mtoto wangu.
Mhm.
Mimi kweli niletewa kesi.
Eh.
Baba mmoja tena ni mwalimu ambao wana hekima kabisa.
Ehe. Mm.
Alikuwa ni jirani yangu.
Mm.
Basi baadaye ana katoto ka kike miaka 3.
Mm. Eh.
Na wa kwangu alikuwa ni miaka 3.
Mm.
Sasa kumbe aliwakuta wanacheza.
Mm.
Katika kule kucheza, kale ka kike kanamwambia yule wa kiume, eti njoo tucheze ambavyo baba na mama wanachezaga.
Mm. Eh.
Kwa hiyo moja kwa moja wakawa wamekutilizwa.
Eh.
Yule baba kulingana mimi nilikuwa naishi guest, alijua mimi ndio nina mazingira mabaya ya kulea.
Mm. Eh, ndo akaja kukukabili.
Mm-hmm. Yule baba alikuja kasi kweli.
Mm.
Alivyofika akaniambia, mimi mtoto wako kuharibu mwanangu. Mimi nikamwambia we, mimi ni Musimbe lakini sijawahi kufanya tendo la ndoa mbele ya mwanangu.
Eh, ukasema we. Ishie hapo. Eh. Mbele ya mtoto.
Mimi hapa naishi guest.
Eh. Eh.
Bahati nzuri nikamwambia, ni kwanza nimwambia mimi siyawezi, peleka polisi.
Mm. Mtoto akasema. Eh.
Simekamata ugoni.
Eh.
Usiniambie mambo ya kitoto, peleka polisi.
Mm.
Bahati nzuri hapo hapo kale katoto baba yake kakauliza, ehe, niambie uliyaona wapi?
Nani?
Yule mtoto
Nilikuona wewe na baba na mama siku ile tulivyomaliza kuangalia kwenye TV, nyie mkaanza kufanya mazoezi
yani nilishangaa, yani aliniponyesha. Yani hapo hapo aliniponyesha mimi. Yule mtoto ndiye akawa amesema, baba, si tunaonaga kwenye TV alafu baadaye mnaenda kulala.
na mama.
Nikawa nimesema potea hapa, toka. Nikawa nimewafukuza.
Umemharibu mtoto wako mwenyewe. Kwa hiyo sasa hapo wazazi mwage makini jamani, na isitoshe ndoa haiunganishwi kwa hicho kinachoitwa tu tendo la ndoa.
Ni kweli.
Ndoa inaunganishwa kwa matendo mema na maisha yenu.
Ni kweli kabisa.
Ndoa haiunganishwi kwa tindo nyingi nyingi za kuzini.